Yeah. Yeah. Baba ni wa ovyo, mtoto matatizo, ila siku makelele, ndoa ndo chanzo. Kwenye vijiwe vya pombe mambo ni moto, ila mahitaji nyumbani ndo changamoto. Vitoto vya 2000 ndo mambo yake, alamu jiwe kwake ndo kauli zake. Anamlazimisha mwanae kuoa, oh, wakati wengine ndo hawanapita nao. Na kama unavyojua mapenzi ya watoto wa kileo, hawezi kuoa mpaka ukutane nao. Sijakutana na mchumba na mchumba, oh, na dingio mwana gomba na gomba, oh. Sijakutana na mchumba na mchumba, oh, na dingio mwana gomba na gomba. Yeah. Yeah.
Oh my God, it's 10 Beats on the track.
Samani ukhti, samani tafadhali. Nakuomba mara moja. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kheri.
Hey.
Unajua dada yangu, tokea natoka zangu hivi, kuna natoka huku, bwana, napita hapa kama kishada mwisha. Sasa nikashangaa dada, vipi kulikoni? Mbona unaongea peke yako unatupa mikono barabarani hivi, inakuwa haipendezi vipi? Kuna shida?
Hiko ndio ulichoniitia?
Sijamaanisha kwamba hicho ndio nilichokuitia. Ila namaanisha kwamba sisi ni binadamu. Unapomkuta binadamu mwenzio akiwa yupo tofauti, yani kwamba tafarani hivi, inabidi umuulize. Inawezekana nikawa na msaada wote ninaweza kukugaia dadangu.
Nina haraka kakaangu, sema kilichofanya unitie hapa.
Kwanza wewe ni mzuri, umependeza. Alafu wewe ni mzuri mno. Katika maisha yangu tokea nitembee, nimepita dunia mzima, sija kumkuta mwanamke mzuri kama wewe. Hicho ndio kilichofanya mpaka mimi nikusimamishe. Ni hivyo tu.
Ah, uzuri wangu umeuonea wapi na ikiwa mimi nimevaa hivi? Eh?
Dada, uzuri wa mtu dada yangu sio mpaka uone sura yake. Haki ya Mungu na Mtume nakwambia, uzuri wa mtu sio kumuona mtu sura yake, ila uzuri wa mtu mavazi yake binafsi anayoyavaa. Kwa jinsi tu ulivyovaa, mimi binafsi yangu nikaona mashallah, huyu ni mzuri. Na ndio maana leo kauli zangu thabiti nazitoa kukwambia wewe, binafsi yangu mimi nimekupenda na kuhitaji kuwa na wewe, tena ikiwezekana hata kukuoa kabisa.
Mimi mbona sihitaji ndoa sasa hivi?
Hauhitaji ndoa?
Mimi sihitaji ndoa. Na hapo unapoona yani nina haraka, mimi naacha tu niende.
Sasa basi, samahani, nakuomba kama hautojali. Inawezekana ndio ukawa na haraka. Je, unaweza tukubadilishana hata namba za simu, ukanigia namba yako ya simu? Tutawasiliana kwa muda mwingine, kwa sasa hivi sina haraka.
Sasa mimi sihitaji ndoa, namba za simu tena za nini sasa hizi?
Dada, sisi binadamu, wewe huwezi jua mimi kauli yangu nataka nikwambie nini tofauti na hii. Nakuomba bana, nige namba zako za simu.
Haya, andika.
Sasa hapo kwenye kuandika hapo, kusema kweli dadangu bwana, mimi simu yangu hapa simu sina. Simu yangu nimenunua Mbagala 300,000, nimenunua 300,000 na kachaji siku 3. Yaani mpaka sasa hivi simu yangu hapa sinayo, yani ipo chaji. Tokea juzi, jana, leo hii unaona nikitoka hapa ndo naenda kufuata simu yangu. Kwa hiyo kama hautojali, naomba tu niandikie.
Kwa mimi na mimi mwanafunzi mpaka nina karatasi hapa sasa hizi.
Yaani ulivyoshika hiyo suruali hiyo, haki ya Mungu na Mtume, mimi nikajua labda wewe ni fundi. Yaani nikajua kabisa fundi, labda nashona hapo kwa shemeji yangu na kakaangu mmoja anaitwa Maulidi. Bwana Maulidi, Maulidi nani? Maulidi. Mkewe yupo hapo fundi kushona. Sasa nikajua labda huyo, bwana, labda wewe ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo nikajua labda hauwezi ukakosa kuwa na peni wala daftari. Basi sawa. Hapo sasa tutafanyaje hapo? Wewe cha kufanya nitajie. Mimi nitazikalili. Kwa sababu mimi zako nimesoma mpaka shule nilidondokea kwa Mungu na Mtume. Mpaka walimu wote wakasema tumfukuze mtoto, tumfukuze. Hatumtaki genius genius. Mimi huyo. Wewe niandike, mimi nitakalili.
Yaani mama Gift mke wangu mimi. Lakini sasa mama Gift bwana ana utamu wake na kero yake. Mimi na mama Gift, niangalie mimi hapo. Mwangalie mama Gift. Mama Gift mke wangu mimi. Mama Gift mke wangu. Leo nimekurudia na nyimbo safi.
Mzuri. Mama Gift mke wangu. Mama Gift, wewe Gift. Hali yangu mimi Mama Gift. Sikilize. Mama Gift kasa. Wewe miarage dagaa. Mimi kama vile mpaswa mbao ila sawa, mimi nakupa zawadi mzuri kabisa. Gift mwanangu mzuri, mtoto mrembo anarudi leo kutoka mjini Marekani, Ulaya huko kwa Waarabu. Lakini wewe sasa mimi hata kunifurahia nikiwa narudi wewe hutaki. Sasa mimi nakupa zawadi ya Gift. Sio umenielewa kama ngoja nije mimi auli nyama. Wewe ni karibu hivyo na kusoma.
Tokeni hapo. Itakuua mipombe hiyo. Hudumia familia, mwangalie kwanza. Hiyo mipombe yako hiyo ipo siku itakuua.
Mimi kuna mipombe wewe nakupika midagaa tu. Kama basi ambao kupika nyama, pika midagaa yako.
Sio kwa na haya, mwanamume mzima hujielewi. Sio mpaka lini utaacha mapombe yako? Nimeshachoka na wewe.
Baba ni wa ovyo, mtoto matatizo.
Nitajie mimi nitakalili.
Nakupa namba kwa sharti hili
Masharti.
moja.
Sharti gani?
Nitakutajia namba 8, mbili za mwisho utamalizia wewe.
Kwa nimekwambia mimi genius. Haya, taja. Nasisikiliza.
07 43 27 15.
07 43 27 15.
Utakaponipigia tu ukiniambia mtu fulani.
Hebu subiri basi, usiwe na haraka. Kwa hiyo mimi genius ndio hiyo. Hebu rudia tena kwa mara nyingine, repeat again.
07 43 27 15.
07 43 27 15. 07 43 27 15.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo hizo
Yaani ukinipigia tu mimi nitapokea, yaani utakuwa umemaliza kila kitu.
Ukhti we. Mtoto ana sauti nzuri yule akiangu na mtume. Kwanza 07 43 27 15 07. Nimeikariri. 07 43 27 15 07. 07 43 27 15 07.
Huku mtandaoni jamani kumenoga, yani mpaka kumenoga tena. Na kibando chenyewe kichabuku mpaka kiishe. Ah ah. We. Ukiwa na bando ni raha. Maisha. Wewe vipi mwenzetu? Aya, bila hodi kulikoni?
Yaani nimevurugwa mwenzako unajua ni ya kwanza. Yaani nimechanganyikiwa hapa nipa nisielewi. Unajua sielewi mwezi. Sitaki kuamini kabisa leo kitanikuta. Shoga. Shoga. Nipe tu pole mwenzako.
Waje wewe kuwa na adabu kwanza. Aya, mlango wangu umebamiza kama vile umepita bila hodi. Ungenikuta na shemeji yako ndani ingekuwaje?
Wewe na shemeji naona mtu kashachanganyikiwa. Shemeji tena saizi hapa. Wewe na unagubu.
Tambua hiki chumba ni cha kwangu na sio cha kwako. Hivyo kuwa mstaarabu. Naomba tuheshimiane na usije ukavuka mipaka yako.
Nisamee mamangu, nimekosa mimi, nisamee.
Ah, kilichokuvuruga.
Da mwanangu, idili kweli tumeipata, lakini idili kufanya bila kufa hii. Taumia.
Kufa yenyewe sasa hivi kama issue mtaani ndugu yangu. Simu hapokei, yani si kawaje.
Simu si ana mshikaji, sema sasa kumtafuta ndio shughuli na kijiweni naye siku hizi amekuwa adimu noma noma. Sasa sijui inakuwa.
Sasa kwa masuala ya kutafutana na tochi sasa hivi.
Kwamba mwenyewe si ndio huyo kaka?
Si ndio huyu mwanangu?
Ah, mwanetu atajwi huyo. Mwanetu utaji. Oa, njoo.
Bana mwanangu, wewe utaishi miaka 100.
Oa, njoo kufa. Oa, vipi?
Acha ujinga basi.
Ah, bwana makuzi haachi kumbe. Sometime watu tunaelekeza vitu vya maana na oa. Tusikilize basi kufa. Oa.
Muda mzee.
Tuende tumsikilize.
Bwana.
Bana vipi?
07
Mama.
5 2.
Hili litaishi miaka 50. Yaani utajiki mwanangu.
Vipi ndugu yetu?
Kama kawaida.
Fresh.
Hapa ni 07 43 27 15 2 na 6.
Unamuelewa?
Mwanangu unafanya muziki au?
Anasikiliza kana na maswala. Sisi tuna mchongo wa kazi. Na huo mchongo tumekupointi wewe tukafanya na wewe, wewe mwanetu.
Mimi wewe? Shida sio kufanya kazi. Yaani hapa shida ni 07 43 27 15 2 na zitafuta. Yaani ishi ipo hapo.
Huyu sasa hivi amepewa kazi ya kuimba, kwa hiyo anafanya mazoezi. Yaani anafanya mazoezi.
Yaani
Sasa bwana, kama alivyokuambia wewe, tuokoe muda ndugu yangu. Sisi hapa tulikuwa tunakuwaza wewe. Ile kukumbuka tule pop.
Kwa hiyo unaelewa? Mimi na akili zangu timamu. Unapokuta wazazi wanawatuma watoto wao, nenda nyumbani, nenda dukani kanunue unga robo, sijui na mchele nusu, sijui na chenji inarudi, wana maana yao. Kwa hiyo unapoona unga robo na chenji inarudi. Na mimi na akili yangu ni 07 43 27 15 2 na zitafuta 07 43
Huyu hana akili.
Wewe ana akili kweli.
27 15 2 na zitafuta.
Yaani mambo ya hela unatuambia masuala ya wazazi, sio dini. Hii na sina tuhusu nini ndugu yangu?
Yaani nyinyi ndio hamunielewi. Ila kwa mtu mwenye akili timamu anaelewa. Kama huna D mbili hauwezi ukaelewa, ila mimi na D mbili.
Kwani kufa sisi tunachokiongea na kielewa kielewi kaka.
Mimi naelewa ni 07 43 27 27.
Sisi tunakwambia mchongo wa kazi sio 07, sisi tunakwambia mchongo wa kazi kaka, mbona tuletea mapepe? We vipi?
Subiri kwanza. 07 43 27
Huyu mimi nahisi anaanza.
Wewe mbona tuletea mapepe kaka, una matatizo gani?
Huyu anaanza nisikilize mimi ninavyokuambia, hamna mtu humo.
07. Sasa wanangu, si mnaona sasa wanangu mpaka na nimesahau.
Hebu sikiliza kwanza, hiyo kazi unafanya ufanye, yani tupe jibu sahihi.
Yaani sio shida kufanya kazi. Nisikiliza mpwelia. Tizo, wewe akili una na wewe akili una. Shida sio kufanya kazi, mnanisaulisha sasa. 07 43 27 27.
Oh. Eh bwana wewe.
Oya, unaona wanangu, mnaona?
Mambo ya hela chizi wewe.
Unaona? Oya, umeona?
Unaona nini sisi tunakupa michongo?
Huyo anazingua je mwanangu jue. Mimi nakuelekeza kisa bata.
Wewe una akili yani shida hela mtu msikilize.
Huyo akili ndo hana. Haiwezekani mimi nisaulishe. Unajua hichi kitu nimekitoa wapi?
Yule mtu ninakwambia kuna ling'ombe fulani.
Ah, ushalikamua maziwa au?
Yaani leo sijui nani kati ya mimi na yeye nani alokamuliwa maziwa, maana hata sielewi mpaka dakika hii. Sio kuchekea, unacheka.
Ngoja kwa na simu yenyewe niweke pembeni maana haya kilichokukuta nikae kwanza na vizuri.
Kilichonikuta. Fika hapo ndani. Shoga hamna kitu. Sasa unacheka nini?
Basi Aisha, niambie. Sasa mwenyewe unacheka. Mimi nitashindwaje kucheka?
Basi tulia.
Ah, sawa nishatulia.
Cha kwanza sijapata hela.
Cha pili. Nakusaidia kuhesabu. Cha pili?
Cha pili. Mara kwanza nicheke.
Nani kusaidia?
Huko sijapata chochote shoga yangu, hapa nipo nakwambia.
Wewe. Sasa hapo kwenye ndio sijaelewa vizuri. Ndi nini umeshiba? Ndi, yani hapo bado sijapata vizuri.
Shosho hamna mama. Kaja pale mwenyewe anajitapa. Oh. Umeona hizi hapa hizi vitatu mpaka tuzimalize hizi.
Wewe.
Nikaambia hii vitatu, nikamsogezea pochi, nikamwambia angalia. Hata zote hizo nikamwambia hizi nyingi. Hizi nyingi. Akasema ah, sio nyingi hizo tunamaliza hizo. Mimi nikasema yes, hapa leo nimepata kitu.
Wewe. Wewe utakuwa muuaji. Ah, kumfungulia pochi hiyo pochi ulitoa nini kwanza?
Nitoe nini? Si mambo yetu. Nasema kaja pale ananivimbia anatuna he. Leo shosho, kazi kaja. Mimi nikasema yes, leo nimepata kitu. Yaani leo hapa nakwambia namaliza kila kitu.
Wewe.
Kumtolea mimi na mwanamke kaanza kutoa macho. Tunaenda ashangaa, we vipi? Shoga yangu, iko kimoja chenyewe.
Raundi moja.
Sekunde alafu.
Sekunde ngapi?
Sekunde 3. Matokeo sikia mtu hajafanya miezi 6 sasa kwa vile hapana.
Wewe.
Leo.
Kwanza hapo ngoja kwanza. Sekunde 3 au sijakuelewa vizuri.
Nakwambia hivi, kuingia na kutoka tayari.
Sasa wewe unajua sasa hivi mpango mzima mkongomani. Ah, wewe ulikosea wapi kwenda navyo?
Mkongo tena? Ah we.
Ndio. Ehe.
Situmii vitu kama hivyo mimi. Haiwezekani. Mimi vitu kama hivyo. Ah ah. Yeye na matatizo yake ndio huko. Ila shoga yangu nikuta mwezi ndio hivyo. Hapo nakuwa nimepata makasiriko. Sikubeba bure.
We, kumbe
Ninavyokuambia tumekimbizana. Yaani nimemkimbiza, nimemkosa. Nimeambulia hii.
sasa hiyo suruali unauza, unaenda kuipunguza uvae mwenyewe, bado sijakuelewa.
Yaani baadaye sasa ile makasiriko alikuwa amenijaa.
Ndio kaondoka nayo.
Kama nimebeba sababu kwa niletea ujinga.
Shoga yangu punguza kudanga.
Hivi unajisikia kwa unachoongea? Mimi nipunguze kudanga. Ile familia yangu ile nyumbani inaishi. Nikajua labda utaniambia jambo la maana. Shoga yangu, nenda huko Mbezi, nenda sijui wapi, utapata midanga ya maana, ikupatie hela uhudumie familia yako. Shoga yangu umefikia huko ananiambia mimi nipunguze kudanga. Wewe mtakii mimi.
Kwa unanisema au?
Sikusemi ila nakwambia ukweli, kwa hiyo hujui maisha yangu mimi.
Ah, basi aishi. Ah, pole kwanza kwa kilichokukuta. Maana kila ngekanda wanacheka.
Shoga yangu asante, lakini hapo unatakiwa unisaidie jambo.
Jambo gani?
Kama unakashemeji kako shoga yangu, mimi sielewi siku ya leo, sielewi.
Shemeji. Tunamjua yule shemeji yangu yule yupi kwanza unayemtaka wewe? Maana na mashemeji wengi, naanza kukutajia list. Hapa. Hey, unamtaka yupi Amiri au?
Mimi sitaki kujua Amiri, Shabani, Saidi. Mimi ninachotaka kujua hizi shida zangu leo, najua kwa kuzimaliza atakuwa hamna. Ila zipungue hivi. Kwa wewe mwenyewe unajua katika mashemeji zako yupi kidogo shosho.
Basi Amiri.
Kwa ndo unamuona kwa shosho.
Yaani yule ataka kwenye kuongea ile, wewe mwenyewe unavuruga.
Na nakupenda kwa ndugu wangu. Sasa mtakufanya kitu kimoja. Wewe zingatie. Kama unanipa namba zangu, kama unaongea nao namba zangu, safi tu. Mimi leo nikapunguze.
Hapo chagua wewe. Nitoe namba nimpe yeye au nikupe?
Lakini kabla ya kunipa namba. Shoga yangu hapo niko sielewi. Shoga yangu njaa inaniuma. Hivi hujapika chochote basi?
Mama, chungulia tu mchango. Sawa mama. Ema tu.
Lei. Mchango tena. Nimekwambia kwa nilikotoka mwenzako sijapata hela. Nimeambulia suruali hii.
Kwani mimi uliniacha na mtu mchango? Toa hela niende gengeni mimi nikanunue vidagaa na vibamia tuje kukoroga hapa tule.
Ama kweli.
Una baba, kana njaa mimi naagiza zangu chips na kula.
Sawa, haina shida, nina kibuku hapa. Kafanya mazingira sio hata vidagaa sio nini.
Hayo ndo maneno sasa.
Na
Mambo kwa ushahidi, wewe ushindwe kutoka hata na buku, mimi nitaka kushangaa.
yaani hicho kibuku ni kibalance cha nauli mwezio hapo.
Sasa kaa pale pika ugali. Ila kuna kupika ugali bakisha maji ya moto kidogo ya kusaidia.
Wewe unajua nimekutolea wapi tikiti? Ila wewe uelewi na mtu.
Oya wewe.
Oya. Oya.
Nini?
Oya.
Ngoja kwanza,
Oya, sikiza wewe. Wewe mshamba tu asubuhi.
shida nini?
Nisikize.
Nini?
Oya, mshamba wewe.
Tulia basi, tulia wewe. Shida nini kwani?
Yaani wewe hujui, sawa sikia basi. Hapo yeye chula, hapo yeye Zuchu tu asubuhi.
Ni kwani shida nini?
Mimi nilikuwa namuelekeza, sikiliza. Yaani hapa ishi ipo vipi? Ni 07 43
Ndo nini?
Totea
Ndo nini?
27.
Hizo
hizo wewe.
Nije nimesahau.
namba za nini? Shida nini?
Oya, baridi unapotaka mimi nataka.
Tulieni kwanza basi. Tulia
07 13 27 15 15.
Ndo nini sasa hiyo?
Wewe kwani wewe uongei?
Wanangu tulieni kwanza basi. Hiyo shida nini wanangu tulieni?
Sema wewe.
Mbona hivyo wanangu?
Fresh tu.
Wewe mimi uniwezi, nakwambia kabisa.
Wewe nenda nyumbani bana, shika viatu nenda nyumbani.
Fresh.
Tulia mwanangu, atakukanda hapo wengi.
Wewe nisikilize. Wewe hujui.
Wewe nenda, mimi nakwambia
Shida ni 07 43 27 nyingine nimesahau.
Sasa ndo nini ndugu yangu, mbona ueleweki?
Oya fresh.
Nenda nyumbani. Kauta basi. Wanangu, tulieni wanangu.
Na fresh.
Achana naye tulieni bana.
Yaani wewe fresh tu. Baridi mimi nitakwenda na nyinyi. Yaani unavyotaka mimi nataka na kama hutaki mimi nataka hivyo hivyo.
Tizo mimi nakwambia kabisa watoto wa kijiweni tunapa michongo ndio ya madharau. Mimi vitu hivyo zimaindisi. Sema wala kina Ashura tu, wewe subiri.
Nisikilize mimi, achana naye.
Mimi michongo hiyo sitaki mwanangu. Yaani mtoto mdogo mimi ananisukuma hapa ananisukuma au naangalia tu chafu yangu.
Fresh. Wewe unaongea Zuchu wewe, wewe utajua mwenyewe. Sawa tu. Nimesahau kijinga kabisa. Yaani ni 07 43 27. Unaona nimesahau.
Yeah.